Kori. Ah, jamangu shambani kama unavyoiona hii. Shamba itele mwitu. Sasa hapa tupeane majukumu. Wewe itabidi ukate kati hayo. Mimi nitemete mikarafu karafu midogo midogo. Ili tufanye kazi tumalize.
Bwana kubwa mwili wao upenda eh?
Tunkuja fanya kazi huku jamangu, hatujagombana. Hemu ngoja. Mimi mpa wondo nianze kazi kutemea temea mikarafu kwanza kule.
Tujikaze.
Haya.
Kwa sababu tukichelewa hapa jua lazidi kuwa kali.
Wewe anza kazi huko. Sele. Kitendo ulichonifanyia sio kizuri Sele. Sele, waambie watu wanizike Sele. Waambie watu wanizike Sele. Waambie watu wanizike.
Hoji wenyewe. Karibu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Vipi hali?
Salama kwema.
Mwema wazima.
Wazima. Vipi ndugu yako Kigome nimemkuta?
Kigome hayupo, kaenda sokoni. Vipi salama lakini?
Salama kama si salama, kwa sababu namtafuta mwanangu toka juzi alipoondoka sijamuona, na si kawaida yake, hata aende wapi lazima arudi nyumbani aje ale, na nishamuulizia kwa marafiki zake wote, kila mmoja hajamuona. Kwa hiyo ndo nikaona nije nimuulizie huku kwa ndugu yako, pengine inaweza kuwa kwa pamoja.
Kigome hayupo kwenye sokoni, lakini akija atakuja muuliza.
Basi haya, jambo utakalokupa utaniambia.
Haya, asante, nitakwambia.
Haya, kwaherini.
Haya, sasa da mimi nataka nikazite zile ng'ombe maji kidogo. Wewe fanya maarifa huko.
Haya. Kwanza habari leo hapa kunasikia
Habari hizi tena.
kuhusu ukonzo atafuta mamake toka juzi ni ya tatu hajaonekana.
Ukonzo huyu nanjua mimi.
Huo ukonzo unaojua wewe.
Mimi kwa ukonzo sishangai sana. Kwa sababu yule ni mlevi. Eza kuwa kashakwenda zinga maziko sana amekashatia pafuni akataka tupumbazana si. Kwa hiyo yaachana naye.
Maziko sana ni ndio nini?
Kasha kwenda zinga pombe.
Ndio maziko sana ne.
Ndio maziko sana ne.
Maana mamake anatafuta leo ni ya tatu hajamuona yule.
Mama yake. Kwanza mama yake ndiye kuzidi. Mama yake kankalie vincha vincha.
Mchawi.
Mama yake kankalie vincha vincha ehe, acha mambo ngwana hivi mimi naua.
Kaka, kaka, vipi, mbona na mawazo?
Eh? Ndugu yangu Shara, sina mawazo yoyote niliyo nayo, ni mzima, niko fresh, hamna tatizo lolote.
Hapana, ukiwa kama huna mawazo na ukiwa na mawazo na kujua, si kawaida yako.
Usiwe na wasiwasi weye, wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nina akili yangu, sina wazo lolote, na kama ngalikuwa nina mbawa saa hizi ningeruka mpaka Chake Chake, halafu nikarudi, nenda narudi, nenda narudi, ili ujue tu kama mimi ni buheri wa afya, sina mawazo yoyote yale.
Isitoshe kaka, leo ya tatu hujaenda bondeni, kweli uko sawa?
Usiwe na hofu wala usijali kabisa ndugu yangu, ni mambo ya kawaida tu. Sema siku nyingine mtu achoka, kijembe nacho chaumiza tena chaumiza. Sasa nasema angalau nipunzike punzike nyumbani siku mbili tatu, angalau hii afya yangu irudi. Angalau nilivyokonda natoka mifupa utafikiria ng'ombe wa gari.
Sawa basi, leo ndani hamna chakula, wewe ende bondeni ukatue ndizi.
Kwa hiyo mchele mshaumaliza humo ndani?
Mchele ushamaliza.
Mtihani mwingine. Haya, kanichukulie lile panga langu nende zangu kubondeni nikakate ndizi walete, lakini kijua kinavowaka hichi mtihani kweli kweli.
Sele. Kitendo ulichonifanyia Sele sio kizuri Sele. Waambie watu wakanizike Sele. Waambie watu wakanizike. Waambie watu wakanizike Sele.